Is MJB? Jina langu la ukweli ni Mjuni Bernard Matovu. I'm a NuBongo Flava artist. Nimezaliwa Machi 26 mwaka 1996. I grew up just facing a lot of challenges, especially when my parents divorced.
Now it's all iconic and rhymes.
But that really just added up to who I am today and just adds up more vibes to who I am.
Peer pressure. We need to escape that. We need to be original
My journey started when I got in the studio with Dre, the guy behind the camera now.
so we can understand and ascend.
I remember Dre, O'Brien, RIP O'Brien, because damn, we lost my brother here, and every day I remember him, I miss him.
Pressure. We need to escape that. We need to be original
Shout out OBO, O'Brien.
so we can understand and ascend.
That was the first time when I met Moe Moshi, because he had a studio and he was a producer. They had their own thing going on with DPA International.
Peer pressure. We need to escape that.
Then later I got to work with Brakxxx, did some projects with him for Trappers Music. We were working on that, doing our thing.
Yo, this next record is from my new EP called Phenomena EP. It's out on Audiomack. You can search it. MJB Phenomena EP. You got it.
But I've always had that influence with music since I was growing up, the way I was raised. My brothers used to listen to Juma Nature, AY, Alpha Blondy. They were just all over the place with music.
Boy is 100% single, 100%. I just feel like I got out from a big heartbreak. There's this girl I used to be in a relationship with for a long time. And it's like almost a year now since I just chilled. So I've been single for a minute, but I'm not in a rush. Yeah, I'm looking, but I'm not in a rush. I just feel like I want it to happen natural rather than just forced relationships. It's crazy, man. I got a couple shows in my head that I like, but I still feel like the Elements one was crazy. It was very dope because I've never been onto a bigger audience, and that was a big audience performing at Elements. That was one of my best shows. I really liked that one. And also I have Chi and Friends. Chi and Friends was also lit. It was very lit. This one time I just got on stage, removed my shirt.
Great performance, sir.
I think Chi and Friends, and then we have the Elements one. If we had more, I would say a bunch of them, but I feel like Chi and Friends, Elements, the launch, that was dope. Super lit. Country Boy is a dope artist. He's a big bro. Ameni-inspire sana kwa muziki wangu pia. So I go for Country Boy 100%. Sikiza muziki wake muda mrefu sana. I even got his album, by the way. Yo, can I get that? This was his album called Yule Boy. Hii yani special alinipa yeye mwenyewe, I was just chilling at his crib and whatnot, and then he just gave me this. So I really take this to heart, especially, for my peer artists that I like, dope sound, versatile, Mnyamwezi. So yeah, man, country, yeah, Yule Boy.
Kuda dadake nkipiga lishuti tabidi wadake, na staki maneno ni vita weboro niache, flow ni cocaine itabidi wadate.
Dar es Salaam was like a, for people who don't know, because I know there's certain people ambao wana catch up na journey yangu sasa hivi, you feel me? So I just feel like Dar es Salaam was a very dope collective of young upcoming artists ambao wanafanya muziki wa Kiingereza na Kiswahili Bongo.
Kusema you pay for this. Feeling so much pain, now I'm done with it. Tryna hit my phone, I know you miss me. I don't trust nobody that is real.
So tumeshusha season 1, season 2, kulikuwa na season, actually season 1 tu ndio imeshuka. Kulikuwa itoke season 2, season tumeamua, lakini everybody akawa amefocus tu kwenye mambo yake na nini. Kwa hiyo just like kila mtu akaipa break fulani hivi for a minute, kwa sababu ilikuwa there were like two people who were like the executives Into making the whole thing happen, kina Mike Toretto, kina Avid, so it's just been on a pause for a minute, lakini naamini tunarudi, like, we're gonna have more of that coming. So no stress about it. I just feel like Dar es Salaam is still around. Unaweza ukaicheki SoundCloud, you can check it out on YouTube, you can listen to the bangers, it's still out here, it's lit. Dar es Salaam for days. Shout out to Dar es Salaam. I'm part of the Dar es Salaam first class actually, so it's lit. It's actually very lit. Never thought people really still think about Dar es Salaam. The Tanzanian industry is still growing. I feel like it still has, ina nafasi kubwa ya watu kuingia na kufanya utofauti kwenye mziki, kwa sababu industry yetu bado inakuwa, and nahisi ni kwamba it's a beautiful thing when like the industry is growing, that means it's like easy for people to like create new sounds, to create new waves, to create culture mpya ya kitofauti, especially for the youth. And I just feel like we have the potential to blow out internationally. We already have the Diamonds, you have the Alikibas, but we also need to like get like our music into a English Swahili type of level where we can get like more worldwide listeners, open up shows for like, big artists like, kina Chris Brown, kina Kanye West, how they do the Coachellas and stuff like that. So yeah, I still feel like it's still growing, it's evolving, and it's hot right now because there's more stuff for us to do. So yeah, the industry is changing. What I think about that is like the industry is changing and it's being more diverse, and there's more opportunities for young artists to do their thing.
Make the world go round, the finest girl could go down and give your brain. It's insane how I came from nothing. So much had to change, nothing was the same.
People who really influenced me to do music as MJB, first I'll give it to my brothers, my big brothers, and also the music artists that are being played at that moment, like Juma Nature, AY, 1FA, the Fid Qs, and you have Alpha Blondy, Bob Marley, and a lot of them. But mostly they really inspired me. Other artists who are like OGs right now, some are really deceased, but like, they really influenced me to do my stuff.
And they wanna see you grow. You better learn to walk. Yeah. This is my dream. No, this is my destiny.
That's a trick one right there. From Zero Sun, Phenomenon, Zone, what I like the most is Zero Sun because I put like a collection of a body work. If you all know MJB, MfalmeWaMbezi, ever since I started dropping, I don't have a collection of songs like Zero Sun. Zero Sun is like the longest album. There's like 10 songs in there. And I also like it because it's on Spotify, iTunes, everywhere. Like, you know, it just makes it so special. Strangers.
Yeah. Lately it's too many strangers. Lately it's too many strangers. Lately it's too many strangers.
Strangers, second verse. The verse goes like, they come say me, I'm the best. Drop top shit, web, my life so fresh.
They hate I detect that. Spend cash, get a check back. Trying to tell me how to do me. Stranger shit, you in danger shit. I can cool on some murder shit.
That I got that, like just like that part. But I feel like that's my best verse. I love that. Strangers. Second verse. My idol is God.
One shot, got a nigga dead already.
I'm just admiring the creation, being able to create a human being in this form, it's just complete art. And I always just feel like I don't have no other idol than God.
It's heavy, it's heavy, it's heavy out here. It's heavy, it's heavy.
My mission is to take over the industry and make a change with it, take our music to different paths, on like break barriers, get to Coachella, drop more albums, get the music worldwide, more visuals on YouTube, get those awards, get those Grammys coming out to Bongo, nilete hizi Grammys zote zile Bongo, BET, Nataka nichukue hizo tuzo na pia nataka nionyeshe uwezo wangu kiutofauti zaidi, kutengeneza sound mpya ambayo itabadilisha mziki, sio mziki tu Bongo, lakini mziki worldwide duniani. Nataka niweze kuinspire watu wengine wanaokuja waweze kuelewa kwamba hata kama unapitia ugumu fulani kwenye kitu unachokipenda kwenda kutimiza ndoto zako, inabidi uamini kwamba one day itatokea, and I wanna make your story kwa madogo wengine wanaokuja. They need to feel like, kwamba yo, there's someone that did it and I can do it. Naweza nikapita hapo alipofika yeye na nikazidi zaidi.
Lucid interactions, my dreams into real life. We don't talk like we used to. We don't.
What's next for MJB? Huh. Heaven. I'm kidding. But like, nahisi what's next for MJB is definitely new merch. Tunashusha merch mpya za Mfalme wa Mbezi. I got an album coming up, but before I drop that album, I want to drop an EP. It's gonna be consistent, like a few songs where it's gonna give you a feeling ya kuelewa mimi ni nani na natoka wapi. Pia we got shows kubwa, nataka niandae show yangu mwenyewe mwaka huu. Kuna yacht parties zinakuja nyingi nyingi sana, nataka muwe tayari ku experience vitu kama hivyo. So big thing with shows, show yangu moja inakuja kubwa sana. I hope mtakuwa tayari. Album yangu inakuja pia. Mfalme wa Mbezi is now a brand. It's actually a very big brand. Ni kurepresent watu wote wanaotokea popote unapotokea, inabidi uelewe kwamba ukubali sehemu unatoka. Mimi natokea Mbezi, kwa napakubali Mbezi because that's my hometown, man. Inabidi ujisikie proud kutoka unapotoka. Love it. So new merch zinakuja, shows zinakuja,
Oh yeah. Is you feeling it?
albums zinakuja, features kubwa, wasanii wengi ambao wengine mshawasikia, wengine bado hamjawasikia. Kwa album yangu pia itafanya msikie zaidi ni kina nani ambao they are upcoming pia kama mimi, kwa sababu mwenyewe I've been on the long run kwa muda mrefu. Kwa hiyo imefika muda sasa ya kuwaonyesha hivyo vitu, especially na merch, mvae the drip,
I had to go.
Mfalme wa Mbezi.
You know me from Mbezi skirt. If you gon' hate when Desi, miracle child like Leslie. White girl say I'm sexy.
So the story inaanzia mbali kidogo, kwa nini wananiita Mfalme wa Mbezi?
White girl say I'm sexy. Know me from Mbezi skirt. If you
Hii story imeanza miaka 2 nyuma iliyopita. Nilishusha nyimbo inaitwa Mfalme wa Mbezi.
gon' me from Mbezi skirt. If you gon' hate you crazy. Miracle child like Leslie. White girl say I'm sexy.
Niliposhusha hiyo nyimbo nilikuwa sijawahi kuplayiwa kwenye TV hata siku moja. Ndio hiyo nyimbo ilinipa mimi recognition ya kuweza kuplayiwa Clouds, na pia watu wengi walipata attention, kupeleka attention kubwa sana kwenye mziki wangu baada ya kusikia hiyo ngoma.
Jenzi nikiwa kitani vitenzi hivi navyofanya wagezi kwa njia za panya wachezi game likibana silegezi.
Kwa hiyo ngoma ikawa kama ndo the first time na yani mara ya kwanza ya watu kumsikia MJB na kuelewa kwamba MJB ni msanii mwenye potential aina fulani. Kwa I feel like ile ngoma imenipigania na nimepata support pia sana kutoka mimi kutoka napotokea ambapo ni Mbezi. Watu wengi wametokea kunipa support kwa sababu ya ile jina Mfalme wa Mbezi. Kwa hiyo nikawa nikipita mtaani watu wananiita Mfalme wa Mbezi, oh, Mfalme wa Mbezi, Mfalme wa Mbezi. So ikaendelea hivyo hivyo na kupush harakati, ikafika tu it's just like it's there on my head, like the crown, bang. Lakini I'm not gassed up. I don't feel like all kinging, but as a man and as human and very being spiritual, I like to consider myself a king pia.
White girl say I'm sexy. Oya tupende ushenzi. Mimi najua sio mwezi. Ukitaka kuniona njoo Mbezi.
Kwa hiyo Mfalme wa Mbezi also needs to be like a collective album ambayo itakuja, ambayo itawapa taste and to make you understand ni kitu gani kinasababisha vizuri nikaitwa Mfalme wa Mbezi. Ni pia kwa kupitia hustle yangu, kupitia day to day basis. Kuna muda mwingine pia mimi mwenyewe najisikiaga chini, naamka sina mood ya kufanya chochote, lakini ile nyimbo Mfalme wa Mbezi inanifanya mimi niamke the next day and feel like yo, mimi ni mfalme. Siwezi kulala, siwezi kusema nalia au siwezi kufanya hiki, siwezi kufanya hiki kwa ajili ya mazingira fulani. Kwa nimedecide Mfalme wa Mbezi is the way. Like it's a lifestyle, you know? Sio tu kwamba najiita au naitwa tu nachukulia tu kama ni kitu cha kawaida. Hiyo ni lifestyle kabisa. Ina reflect Kijana mdogo ambaye ametoka chini mpaka anakaribia kufika juu, na imechukua muda mrefu sana, ni almost miaka 10 hivi ya mimi kujijenga mpaka nikafikia level ya kusema mimi ni mfalme. Kwa hiyo jikubalini, jiaminini kwamba nyinyi ni wafalme, and it goes deep with me kwa sababu mziki sio kwamba kitu nachokichukulia for granted. Mziki ni maisha yangu completely yani. Hadi mama yangu ananiita Mfalme wa Mbezi, my little sister ananiita Mfalme wa Mbezi, like my dad ananiita Mfalme wa Mbezi, and it was a surprise kwa sababu nakumbuka niliposhushaga merch mara ya kwanza,
Mtoto kishosta kikesi na kuona klabu na
kulikuwa na party nyumbani, ndugu wakaja nini. Sasa ndugu alivyokuja, nikaenda nikachukua t-shirt zangu, nilikuwa na merch zangu, nikaenda nikawapelekea, yo t-shirt zangu kwa everybody nyumbani, hadi watoto wadogo like my nieces, my nephews, wanasema Mfalme wa Mbezi, Mfalme wa Mbezi. I was like, man, this is so inspiring for me. Like, sikutegemea kama naweza nikafika hapa, na nashukuru sana kwa vitu vingi. Namshukuru Mungu, nashukuru wazazi wangu kwa kunilea, marafiki zangu waliokuwa real na mimi kuanzia mwanzo mpaka sasa, kunipa ule moyo na kuhisi kwamba yo bro, you deserve it, you can call yourself a king, bila chuki, bila maneno maneno, na especially kwenye ukiwa unafanya mziki unataka watu waelewe idea zako, pia watu wa kuembrace, people to celebrate you, sio ukiondoka au ukifa watu wa kucelebrate kabla hujaondoka. Kwa hiyo Mfalme wa Mbezi also stands sana sana na hiyo kwamba kuwa celebrated before hujaondoka, kwa sababu watu wengi wakiondoka ndio ah, yule jamaa alikuwa mfalme. No, inabidi uwe mfalme kabla hujaondoka duniani, inabidi uwe malkia kabla hujaondoka duniani. Kwa respect yourself, love yourself, napenda wenzako, watu wa karibu, nafuata ndoto zako, lazima zitatimia.
Bad haters want to Charlie barbecue hapa kisiwani, njoo tucheze, tupo uwanjani, chupa kibao zimejaa mezani, chupa kibao zimejaa wallahi, so Siwezi kuyumba, nazidi kupata wachumba, usiku nitakula matunda, cheki na dunda na dunda, mimi siwezi kuyumba, nazidi kupata wachumba, usiku nitakula matunda, cheki na dunda na dunda, mimi siwezi kuyumba, nazidi kupata wachumba, usiku nitakula matunda, cheki na dunda na dunda, mimi siwezi kuyumba, nazidi kupata wachumba, usiku nitakula matunda. Nadunda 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 nasaka mabunda napiga maombi na ndumbe na dunda namshukuru Mungu kwa kuka niyumba mesoma academic na sio kuyumba. Unajua mama alinizaa kwa uchungu, nyiendeleni na hayo majungu, si tunakesha tukimwomba Mungu, ila usipotezane na nafsi, nenda kwa destiny kasi, umu mitungi mikasi, data na shpape, mi nipo Mbezi, kula mishkaki, yeye ni mtoto Masaki.